Kama tulivyosikia katika hutuba ya kwanza, miongoni mwa vitu ambavyo kwamba tumevitaja ni kuhuisha zile alama za Kiislamu, na katika alama za Kiislamu ni tabia iliyokuwa nzuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana tabia nzuri, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad upo juu ya tabia nzuri. Vile vile katika hadithi yake anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumilizwa ili nikamilishe tabia iliyokuwa nzuri. Lakini katika hadithi yake nyingine asema, aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna taqwa Allah wa husnul khulqi, wingi wa yale ambayo kwamba yatawaingiza watu peponi. Akasema jambo la kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ucha Mungu unakuwa katika moyo. Lakini jambo la pili akasema husnul khulqi, na tabia iliyokuwa nzuri. Sasa hivi utakuta mtu kashatoka msikitini, kuna ili jambo ambalo kwamba lipo sasa hivi la ugawaji wa nyama. Watu wakigawa nyama, basi utakuta kuna tabia zinakuwepo. Kuna tabia mtu anakwenda anagombania nyama. Je, huu ni utaratibu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama? Je, hii ndio akhlaqi nzuri aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama? Mtume hajafundisha akhlaqi hizi. Usigombee nyama, hii si katika akhlaqi alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anajipamba na tabia zilizokuwa nzuri. Hata usigombee nyama, nyama utapewa tu. Lakini unapogombea nyama unaonyesha akhlaqi iliyokuwa mbaya, na hata wasiokuwa Waislamu wakituona sisi tunagombea nyama, wanaona kumbe Waislamu akhlaqi zao ni hizi. Je, mtu atavutiwa na kutamani kuingia katika Uislamu? Hii si akhlaqi nzuri. Nimependa niweze kuikumbusha hapo kwamba hii ni akhlaqi ambayo kwamba sisi kama Waislamu tunatakikanwa tujiepushe na akhlaqi hiyo ambayo kwamba haimpendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hata wale waliojengwa katika tabia iliyokuwa nzuri haiwezi kuwapendeza.